Mratibu wa hija katika mkoa wetu wa Shinyanga. Hapa juzi, wiki moja iliyopita, mwanaharakati ni mwanahabari wetu Sheikh Zaidi Tambwe ameteuliwa makao makuu kuwa mratibu wa hija katika mkoa wa Shinyanga. Wilaya zote za Shinyanga na mitaa yote ya Shinyanga, yeye ana uwajibu wa kwenda kutoa elimu ya nguzo hii ya ngapi? Ya tano, kwa Waislamu, ili waweze kuona umuhimu wa kwenda kufanya ziara katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, kuona umuhimu wa kwenda kufanya ziara ya kwenda kumtembelea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kheri kubwa. Kwa hiyo jukumu hili ni la ndugu yetu Sheikh Zaidi. Sasa amenipa tangazo hili, pamoja na kwamba tutabandika matangazo haya, lakini kulikuwa kuna umuhimu wa kujua hilo. Na la pili, mfahamu kwamba safari hii maandalizi haya hija yametakiwa yafanyike mapema, watu wajulishwe jambo hili mapema, ili kila mwenye nia ya kwenda hija aanze kujiandaa mapema, kukusanya fedha yake na kuikabidhisha, ili aweze kushiriki na wale watakaowezeshwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuhiji katika hija mwaka ujao. Kuepusha mazingira yale ambayo wanajitokeza dakika za mwisho ndio umepata pesa, dakika za mwisho ndio unakimbilia masuala ya pasipoti, dakika za mwisho hizo ndio matokeo yake watu wengi wanakwama, hawaendi. Alafu viongozi wa dini wanabeba dhima ya utapeli kwamba wamekula hela za watu na watu wameacha kwenda wapi? Kuhiji. Kuna taasisi nyingi ambazo zinafanya shughuli hii, lakini taasisi nyingi zimekuwa hazifanyi vizuri kutokana na maandalizi kutokuwa mazuri. Mwaka jana kuna watu waliachwa pale msikiti pale Ilala Bungoni, waliachwa pale msikitini, kaeni hapa, tunaandaa gari ya kupeleka airport ni msafiri. Basi jamaa wamekaa mle na itikafu zao mpaka tumeenda hija, mpaka ibada imeanza, wamo tu, mpaka waandishi wa habari wakaenda pale wakaanza kulalamika, ilikuwa ni aibu. Mwaka jana vile vile watu wengi wamebaki kutokana na mazingira ya maandalizi kuwa si mazuri. Sasa mnatangaziwa mapema mwaka huu kwamba
Tarehe 5 mwezi wa 5.
tarehe 5 mwezi wa 5, kwa mpango wa safari hii, tarehe 5 mwezi wa 5 ndiyo mwisho wa usajili wa watu wenye kwenda hija. Na imekuwa hivyo kwa sababu na kule Saudi Arabia, kutokana na mkusanyiko wa watu wengi na maandalizi yao yapange mapema, wamefikia tu na wao kuambiwa bwana, ikifikia mwezi fulani hamjaleta orodha ya mahujaji watakaokuja kwa ajili ya maandalizi, basi tunafanya nini? Tunafunga mpango wa kupokea mahujaji hao. Sasa tunakuombeni kwa wale ambao wenye nia kwenda hija waanze mapema kuwasiliana na Sheikh Zaidi hapa ili awape utaratibu maalum. Na wale ambao hawajawa na utaratibu wa kwenda hija, basi tusikae nalo lirohoni, tukawaambia Waislamu wenzetu, bwana, kama una nafasi ya kwenda hija, nenda pale Masjid Mufti Issa Shaaban Simba ukapewa utaratibu wa namna ya kwenda hija. Huo ndio utaratibu na maelekezo mengine mengi, kwa kuwa muhusika tunaye hapa hapa, tutafaidi zaidi kwa sababu tutapata taarifa kila wakati zilizo sahihi. Na kesho hiyo hiyo wapi? Maganzo. Tumealikwa, barua imealikwa pande zote mbili, nikialikwa pamoja na nyinyi nazo. Kwa sikupenda kuja nisome hapa tu, naomba mniamini hivyo kwamba ninachosema ndicho nilicho nukuu katika maandishi niliyopewa. Waislamu wa Kahama wanatualika kesho kutakuwa kuna maulidi usiku, na Waislamu wa Maganzo wanatualika kesho kutakuwa kuna maulidi usiku. Sasa na sehemu zote tunatakiwa tuende, tunatakiwa twende Kahama, tunatakiwa twende Maganzo. Hata kama si wote, basi uwakilishi uwepo.
Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mnaona katika shughuli zetu huwa ninasimama, ninawatangaza na ninawatambulisha wageni waliokuja. Hawawezi kuja kama sisi hatuendi kwao, kwa sababu sisi tuna tabia kwenda kwao. Ndio maana na wao wanafanya nini, wanakuja, ni katika jambo la kheri. Sasa ninaomba niwatangazie kwamba tunatakiwa kesho Kahama na tunatakiwa kesho Maganzo.